Habari mwanamichezo na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hii ni Yoven TV na hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu hili la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii inaenda kukupa taarifa juu ya Young Africans ambapo kuna tetesi za chini chini kuwa huenda kocha Romain Folz akafukuzwa mapema zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans, kwani mwenendo wa kocha na pia mwenendo wa timu nzima inavyocheza haijawaridhisha mabosi wa Young Africans pamoja na mashabiki, na wengi wametoa maoni yao na kusema kuwa kocha wa Young Africans bado mfumo wake haueleweki. Kwa maana gani? Kwa maana kuwa mchezo ama michezo ambayo Young Africans anakuwa anacheza haonekani kucheza soka la kupendeza, japokuwa anapata matokeo, ila wengi wanasema ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na si muunganiko wa timu nzima. Kwa hiyo huenda kocha Romain Folz akafukuzwa mapema zaidi ndani ya Young Africans kama inavyosemekana, kutokana na Young Africans wenyewe kuona soka ambalo analihusudu kwa sasa halipo, ama Young Africans hawachezi soka ambalo wamelizoea, na mipango ya michezo ama mbinu za kocha bado hazijawaridhisha mabosi wa Young Africans. Kwa hiyo bosi GSM na Engineer Hersi Said wanaweza kufanya lolote mapema zaidi ili kuhakikisha kuwa Young Africans inazidi kung'aa ama inazidi kurejea kwenye makali yake ya zamani na kuboresha zaidi ili waweze kufika mbali. Kwa hiyo katika mchezo wa jana Young Africans walicheza na kuibuka na ushindi wa goli 2-0, lakini kulikuwa na uchezaji mbovu ama timu haikuonyesha kiwango kizuri, kwani timu pinzani waliweza kukosa magoli mengi na hivyo basi kupelekea Young Africans kuondoka na ushindi huo. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za michezo. Hii ni Yoven TV na hapa ni ulimwengu wa soka, ulimwengu wa michezo. Usisahau kusubscribe channel hii, kaa karibu na ulimwengu huu wa soka.